Lakini tunaambiwa ya kwamba na tutafute amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuwe wapatanishi. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukasema ya kwamba wewe umeokoka na huwezi ukapatanisha watu. Huwezi ukasema ya kwamba wewe umeokoka na hauwezi ukajipatanisha ndani ya nyumba yako. Huwezi ukasema ya kwamba wewe umeokoka na huwezi ukatafuta amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe mama, uwe ndugu, kutafuta amani ni kwa kila mmoja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba makwazo hayana budi kuja. Vita vipo, havina budi kukuja. Vipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakosana hata kanisani, tutakosana hata kwa nyumba, tutakosana barabarani, lakini anasema ya kwamba na tuweze kutafuta amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapo chini anasema ya kwamba ole wake ambaye hayo makwazo yatakuja ni kwa sababu yake. Ole wake yule ambaye atasababisha hayo makwazo yakuje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye utasababisha, wewe ambaye ndiye wa kuleta. Na ndio maana nikasema ya kwamba hata mkiwa kwa nyumba, kama makosa itakuja kutokea na makwazo itakuja kutokea, tutafute amani sisi wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiseme ya kwamba ni mzee ndiye anayefaa kutangulia kwanza kuongea, anibembeleze. Hata na sisi tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kubembelezwa. Tutafuta amani sisi wote. Haleluya.
Amen.
Tukitafuta amani sisi wote, hatutakuwa tunaipoteza poteza. Lakini kama ni mimi tu ndio nitakuwa ninatafuta, wewe kuipoteza utakuwa unaipoteza tu venye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuking'ang'ana kutafuta amani sisi wote mpaka tuipate, kuipoteza itakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ole wako wewe ambaye hayo makwazo inakuja ni kwa sababu yako, maana kuna kitu ambacho Mungu lazima atafanya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuwa mahali hapa ni lazima tuwe na amani. Amani ndio itakayoleta umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo umoja ndio ambao unafanya maombi yetu yaende juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani ndio italeta umoja. Upatanisho huleta amani, amani huleta umoja, na umoja unasababisha maombi yetu yanafika juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 18 mlango wa 19 tusome na 20. Mathayo 18 mlango mstari wa 19 tusome hiyo 19 na 20. Kama uko pale tafadhali. Matthew chapter 18 verse 19 to 8 to 20.
Mathayo 18 mstari wake mdogo ni wa 19.
Yes.
Maandiko inasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu Kristo. Anasema ya kwamba tena wawili wenu watakapopatana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka kwanza nitangulie kutoka kwa akili yako ni hii kupatana. Hii kupatana yenye inazungumziwa hapa sio kwamba wewe unatoka pale, mimi natoka huku, tunakuja kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Hii kupatana inayozungumziwa mahali hapa ni kutengeneza maneno, tuwe kitu kimoja, tuwe imani moja, ndipo tutakapoomba atatusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kupatana ambayo inazungumziwa hapa, kwa sababu hata kama tutaomba tumekosana ndani ya nyumba, mimi nainama huku naanza kulilia Mungu, wewe unainama huku naanza kulilia Mungu, hiyo maombi haiwezi enda mahali. Tupatane kwanza. Hata kama tutaelewana kuanzia hiyo masaa yenye tutakuwa tumekosana, mpaka asubuhi ndio tuombe, ni sawa, lakini tuelewane kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana tusipoelewana maombi yetu tutakuwa tunajichosha bure. Haleluya. Uko hapa umekaa hapa kwa kiti ya mbele, mwenye ulikosana na yeye ako pale, hujawahi enda kumuomba msamaha, uko tu hapa katika jina la Yesu ninakataa huyu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hapo tu na wewe aendi mpaka utakapoenda kuomba ule mtu msamaha. Heri umuombe msamaha akatae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hautamuomba msamaha, kama hamtatengeneza, kama hamtapatana, maombi yenu iko tu hapo hapo, mnajichosha bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpatanishi yuko ndani mwetu. Maandiko yanasema ya kwamba Roho Mtakatifu anatuombea kiasi cha kuugua. Kama mtu atakuwa anakuombea kiasi cha kuugua, je, na wewe yani imagine kiasi cha kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ndani mwetu, anajaribu, anatuombea, anang'ang'ana uendee huku, wewe naye umeshika njia ya huku. Bwana Yesu asifiwe. Anaugua ndani yake, anang'ang'ana na haya mambo, anataka akusaidie, lakini wewe naye ndiye unataka kumsaidia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya upatanisho. Hii huduma ya upatanisho tumepewa sisi wote. Hakuna mtu ambaye ameokoka asiye na huduma ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hii huduma ya upatanisho nimeanza kwa kusema ya kwamba imepotea ndani ya watu, na ndio maana unasikia ya kwamba kanisa langu linakuanga hapa. Kulikuwa na mtumishi mwingine ambaye ukienda kwa kanisa ingine utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe. Ama utembee na watu wa kanisa ingine, ama ualike watu wengine kwa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hana upendo, hana amani. Na sasa maandiko yanatuuliza katika Timotheo wa kwanza mlango wake ni wa 3. Pale chini ukisoma yanauliza ya kwamba na mtu asiyejua kutiisha watoto wake, na mtu asiyejua kutunza nyumba yake, na mtu asiyejua kuangalia ama kukaa.